Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 8, lakini pia ni Simba Day. Tupo katika halmashauri ya wilaya Mafia mkoa wa Morogoro. Kama nilivyokuambia awali, kwa siku hizi zote 8 Haswa TV matukio yetu yatakuwa yanahusiana na maonesho ya nane nane. Na leo katika maonesho ya nane nane ya tarehe 6 mwezi wa 8, ama tunaweza kusema Simba Day, nipo na mgeni wangu rasmi hapa ambaye amefika katika banda letu la halmashauri ya wilaya Mafia, ni Mheshimiwa Dasi. Amefika katika banda letu, tutazungumza naye mawili matatu kwa upande wa banda letu la halmashauri ya wilaya Mafia. Amefika, ametembelea vipando na vitu vingine ambavyo vipo hapa katika banda letu la halmashauri ya wilaya Mafia. Atatueleza nini hasa amebaini. Karibu.
Asante ndugu mwandishi. Kikubwa ambacho kwanza ni declare kwamba banda la Mafia ni banda zuri sana. Kwanza limesheheni shughuli mbalimbali za kilimo, uvuvi, utalii ambao unapatikana kwenye kisiwa chetu na wilaya yetu ya Mafia. Swala la kwanza tukianzia kwenye upande wa kilimo, kisiwa chetu cha Mafia ardhi yake sio kubwa, ni ardhi ndogo ambayo tunajikita zaidi kwenye vilimo ambavyo vinachukua eneo dogo lakini uzalishaji wake unakuwa ni mkubwa. Kwa hivyo basi shamba darasa ambalo linaonekana kupitia banda hili ndizo shughuli zinazofanyika kwenye kisiwa chetu cha Mafia, ambapo shughuli za bustani, lakini pia uzalishaji wa miogo, mahindi, lakini pia kwa sababu ya uhaba wa mafuta upande wa Mafia tunatumia sana bidhaa zinazotokana na nazi. Hivyo minazi kwa upande wa Mafia ipo kwa kiwango kikubwa sana, na mafuta pia yanatengenezwa kwa kutumia nazi. Lakini tunataka kuboresha zaidi, ni kwamba sasa tunaelekea kwenye zao la alizeti, na tukiangalia kupitia kwa shamba darasa, wataalamu wetu wameandaa sehemu na wametuonyesha, na hata pia upande wa Mafia hilo zao limeshaanza kulimwa upande wa alizeti. Lakini yote ni kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kuondoa uhaba wa mafuta. Kwa hiyo tumejipanga kwa mfumo huo. Lakini mazao pia mengineyo ya chakula na bustani kama zinavyoonekana. Lakini kwa upande wa uvuvi tumeweza kuona pale kupitia bwawa ambalo linaonyesha ufugaji wa samaki, lakini ule ni mfano tu. Lakini upande wa Mafia kuna ufugaji wa viumbe vya baharini, mfano kwa upande wa majongoo, sea cucumber yanafugwa, lakini pia kuna ufugaji wa prawns unafanyika, na tunaweza tukasema kwamba prawns asilimia 80 wanaoliwa Tanzania wanatoka kisiwa cha Mafia. Japo kwamba watu wengi hilo swala walitambue sana. Lakini kwenye shughuli ya uvuvi ni kwamba samaki wengi wanaolika Tanzania kutoka maji chumvi, chanzo chake ni kisiwa cha Mafia. Sio tu kwa kuvua, lakini mazao yale ya kuzaliana samaki kwa ukanda mzima kutoka mkoa wa Tanga mpaka Mtwara kwenye kisiwa cha Mafia karibu na delta ya Mto Rufiji, hapo ndipo mazalia mengi sana ya samaki yalipo, na ndio maana kwa kushirikiana na hifadhi ya bahari Marine Park kisiwa cha Mafia tunaendelea kutunza chanzo hicho ili tuendelee kuilisha Tanzania na kunufaisha Tanzania. Lakini kupitia shughuli mbalimbali hizi zinazofanyika za kilimo na uvuvi zina burudani yake ambayo ni utalii. Tanzania ndiko tunaliona samaki wa kipekee sana, papa potwe, kwa Kiingereza wanamuita whale shark. Ni papa ambaye mwenye sifa za tofauti. Mtu ukimtajia papa kwa sababu ya kuona movies na kusikia historia mbalimbali, watu wanaogopa kuhusu papa, lakini papa potwe ni papa mpole, papa mstaarabu ambaye unaweza kuogelea naye. Yawezekana watu ili kwa wanalishangaa, lakini kwamba wakaribie Mafia kwa ajili ya kuweza kuogelea na papa, unaweza ukaswim naye kwa kufuata tu vigezo na masharti, na hata kama vigezo na masharti hivyo usivifuate, vinafuatwa kwa sababu ya utunzaji, lakini sio kwamba yeye anakuwa mkali. Papa huyu ni mstaarabu sana, ni papa ambaye anafikia urefu wa mita mpaka 20. Na pia upande wa kisiwa cha Mafia, hawa papa ndio wako wengi katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Yako mataifa ambayo papa potwe wapo, Maldives, ukienda upande wa Mexico, lakini kwa upande wa Afrika mzima Mafia ndio home of papa potwe. Upande wa bara huku tunajivunia kuwa na migration ya nyumbu ambao wanatoka Serengeti kwenda Upande wa Kenya Masai Mara, lakini kwa upande wa baharini migration tulionayo ni ya papapotwe, ambao migration hiyo inafanyika kati ya mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 3 katika kisiwa cha Mafia. Papapotwe wanakuwa wanapatikana kwa wingi sana, ambapo una uwezo kujishuhudia kuwaona papapotwe zaidi ya 200 kwa wakati mmoja, kitu ambacho ulimwenguni kote hakipo. Kwa hiyo watu tunawakaribisha Mafia. Lakini Mafia tuna utajiri mkubwa wa upande wa historia. Mafia ndiko ambako unapatikana mji pekee wa kale miaka 200 kabla ya Kristo, mji ambao umezama kwenye maji unaitwa Rhapta. Wananchi wa Mafia kwa wali hawakujua, walikuwa wanafanyika shughuli zao za uvuvi maeneo hayo, wakiamini kama ni mawe tu, lakini tafiti zimefanyika, kumbe ule ulikuwa ni mji wa kale, mji wa Rhapta, mji ambao waliishi wa Roman kwa kushirikiana pamoja na wenyeji wa Mafia miaka hiyo wameishi pale na mpaka leo hii masalia yapo, lakini masalia yako mengi sana upande wa Mafia. Lakini pia tuna Blue Lagoon, watu ambao wanaweza kuja Mafia kwa ajili ya kuogelea na kushuhudia Blue Lagoon namna ilivyo. Tuna Blue Rivers ya ambao unaweza kucruise kipindi maji yakiwa yako kwenye high tide. Kwa hiyo Mafia ni sehemu njema sana, watu wakaribie. Hiki wanachokiona kwenye maonesho ya Nane Nane, basi wanaweza wakakienjoy zaidi kupitia Mafia. Watu wanaweza kujiuliza Mafia nafikaje? Usafiri wa bahari, lakini pia usafiri wa ndege. Wakati wote Mafia unaweza kufika mashirika karibu asilimia 80 ya mashirika ya ndege yaliyoko hapa nchini yanatoa safari zake kwenye kisiwa cha Mafia kuanzia asubuhi mpaka jioni na kwa bei rahisi kabisa. Lakini pia usafiri wa maji tuko vizuri, ambapo usafiri wa maji watu wanasafiri kutokea Nyamisati ambao ni wilaya ya Kibiti kuja Mafia, na ruti ipo siku zote 7 za wiki kwa usafirishaji wa mizigo pamoja na watu kwa kupitia meli zetu ambazo tuko nazo pale. Kwa hiyo watu wakaribia Mafia.
Asante, wamekaribia. Unaona kuna umuhimu gani wa maonyesho haya ya Nane Nane kwa halmashauri ya wilaya ya Mafia?
Kwanza swala ni moja, ni kwamba juhudi kubwa za kupitia maonesho haya ni kwamba watu lazima watoke kichwani kwamba Mafia watu wanafikiria tu swala la uvuvi, lakini hii inaonyesha ni mfano wa shughuli ambazo sisi tunazifanya kule Mafia. Lakini pia watafiti na wataalamu wetu wa kilimo ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia wanapambana vya kutosha ili kuweza kuendeleza kilimo chenye tija zaidi kwa watu wa Mafia. Lakini wapo wenyeji wa Mafia ambao wamekuja huko wameona kupitia mabanda mengine, lakini wapo watu ambao wameona kupitia mabanda yetu sisi ambao wanapata fursa za kwenda kuwekeza maeneo tofauti nje ya Mafia, lakini hata ndani ya Mafia. Yeah.
Una neno gani kwa hawa wajasiriamali ambao wamepata fursa kufika kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kwa mwaka huu wa 23?
Kwanza naomba nizungumze na watu wa aina mbili, wale waliofika na wale ambao hawajafika. Wale ambao hawajafika kwa sababu mbalimbali walizonazo, kiukweli wamekosa kitu kikubwa sana, na wale waliofika mpaka sasa hivi wanajilaumu in a positive way. Mfano, watu walileta bidhaa za samaki, watu walileta bidhaa za dagaa, watu wameleta bidhaa za nazi, watu wameleta products za mafuta ya nazi, lakini banda la Mafia watu wakija wakikuta vitu kila ambacho watu wamekileta wajasiriamali vimeisha. Kwa hiyo biashara imekuwa ni kubwa sana. Mfano upande wa samaki stock yote imeisha, upande wa dagaa stock zote zimeisha, upande wa products zinazotokana na nazi zote zimeisha. Lakini nazi sizungumzii nazi kama nazi, bali nazi kuanzia mizizi, mti wenyewe, yale makuti, nazi, vifuu vinatengenezwa product tofauti tofauti, na kama unavyojua tena watu tunasisitiza sana naturality ya watu, kwa hiyo kutumia product ambazo ziko natural kama mafuta ya nazi. Sehemu pekee Tanzania ambayo unaweza kupata virgin oil ya mafuta ya nazi ni Mafia, ndiko ambako unaweza kupata mafuta yale ya asili kabisa ambayo ni ya nazi. Yanapatikana sana upande wa kisiwa cha Mafia kwa wingi, japo tunajua kwamba maeneo mengine yanazalisha, lakini yale yanayotoka kisiwa cha Mafia, kwa sababu Mafia tuna minazi ile asili ambayo sio hybrid ambayo imechakachuliwa, ambayo inaleta nazi ambazo kidogo ubora wake sio mzuri. Ubora wa nazi ya Mafia ni tofauti kabisa na sehemu nyingine. Hivyo wale wajasiriamali ambao walisita kwa namna moja au nyingine, au walikuwa na vikwazo vya kushiriki haya maonesho, kuna kitu kikubwa sana ambacho wamekikosa. Na wale waliofika wamenufaika mpaka imefikia wakati wanajilaumu ya kwamba tumeishiwa hizo product. Na leo ukiangalia ni tarehe 6 na bado siku zinaendeleza maonesho, lakini watu wamemaliza hivyo vitu na bado watu wana uhitaji wa vitu. Kwa hiyo Wakati mwingine tena ni wasisitize wajasiriamali kutoka Mafia wasisite kuleta bidhaa zao, na sisi kama ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tunaendelea kuwasisitiza kupitia halmashauri wajasiriamali kupitia vitengo vya biashara na upande wa kilimo, ufugaji na uvuvi, watu walete sana bidhaa zao huku ili waweze watu kuijua Mafia, na hata walioleta hawajajutia, wamenufaika vya kutosha.
Kupitia Nane Nane tutazungumza sana kupitia haya maonesho ya Nane Nane. Wapi unaiona Mafia?
Of course Mafia ninaiona mbali sana. Ninaiona mbali sana. Kwa nini? Ni kwamba vile vitu ambavyo vimejificha kuhusu Mafia kupitia ya maonesho, watu ndio wanaanza kufunguka vichwa vyao kwamba kumbe Mafia ina hivi vitu vizuri. Watu wengine walikuwa hawaielewi vizuri Mafia, lakini kupitia ya maonesho inatupa fursa sisi kujitangaza zaidi. Mfano kitu kimoja ni kwamba watu hawatambui ya kwamba historia ya Afrika Mashariki, kisiwa cha Mafia kina mchango mkubwa. Licha ya kwamba vitabu vingi havijaizungumzia Mafia, imezungumziwa baadhi ya sehemu nyinginezo, imezungumziwa Zanzibar, imezungumziwa Kilwa, imezungumziwa Mikindani, imezungumziwa Bagamoyo. Mafia haijazungumziwa kwa kiwango kikubwa, lakini ukiangalia historia iliyo kubwa zaidi ya biashara za awali kabisa, hauwezi kuikosa Mafia kupitia tafiti zilizofanyika, na leo hii tunalo banda pia la mambo ya utalii, watu wanapata kuelewa kuhusu Mafia. Kwa hiyo ninakoiona Mafia ni kwamba kwanza watu wanaenda kuielewa Mafia ni kitu gani na imekuwa na mchango gani katika historia ya Tanzania. Lakini pia Mafia watu wanaenda kujua kwamba ina mchango gani wa kihistoria. Leo hii watu wanajivunia Dar es Salaam kula samaki, lakini asilimia kubwa ya samaki wanaoliwa pale feri na wananunuliwa pale katika soko la kimataifa la feri Dar es Salaam, au samaki wanatoka Mafia, na sehemu mbalimbali Tanzania samaki wa maji chumvi wanatoka Mafia. Kwa hiyo faida pekee tunayoenda kuipata kupitia maonesho haya ni kwamba watu wanaenda kuijua Mafia na tija ya Mafia. Yawezekana kuna watu wengine maisha yao ya kila siku wanatumia bidhaa za Mafia, wanaishi kutokana na product zinazotokana na Mafia na wananufaika na wametajirika kupitia Mafia, lakini hawajui Mafia. Kwa hiyo kupitia maonesho kama haya ni sehemu pekee ya kuiadvertise Mafia na watu kujua tija iliyopo juu ya wilaya ya Mafia. Mafia ina vitu vingi. Mafia ni mzizi wa mambo mengi sana hapa nchini Tanzania. Watu ivenifu hawajui sana, lakini kupitia maonesho watu ndio tunawaeleza ya kwamba Mafia ina mchango gani katika uchumi wa taifa letu.
Kwa kumalizia, waambie, nataka uzungumze kupitia Haswa TV, uzungumze na wale ambao leo ndio mara yao ya kwanza kuingia Haswa TV na ndio mara yao ya kwanza kuona hii video. Nini unawaambia kuhusiana na wilaya ya Mafia?
Kwanza forum pekee ya kuijua wilaya Mafia ni Haswa TV. So subscribe Haswa TV, like, comment, weka notification on uweze kuijua vizuri Mafia. Yawezekana hauitambui vizuri Mafia, kwa hiyo kuijua Mafia kupitia Haswa TV na media nyinginezo, lakini Haswa TV ndio mpango mzima kwa kuijua Mafia.
Asante, tunashukuru, hatuna la ziada. Basi mnaoangalia penzi watazamaji wa channel yako pendwa ya Haswa TV, hapa ndio mwisho kwa Nane Nane ya leo ya tunaita siku ya Simba Day badala ya tarehe 6. Tuna la ziada, niko na mwana Simba mmojawapo. Sina la ziada, tukutane tena kwa vitu vingine na vingine. Tunawapenda wote.
Asante.